Katika kaunti ya Taita Taveta inaonekana kupigwa jeki na washikadau mbalimbali wa utalii kwa kubuni mbinu za kuboresha vituo vya utalii na kuhifadhi mazingira kama njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuweka mikakati ya kila mtalii awemo wa ndani kwa ndani au mtalii wa nje anapanda mti, ambapo zaidi ya miti 26,000 imepandwa kufikia sasa. Julius Mariki na uketo wa taarifa hii.
Kama njia mojawapo ya kuboresha utalii katika kaunti ya Taita Taveta, baadhi ya hoteli zimeweza kuwekeza katika kuboresha mazingira yake, ikiwemo kuhakikisha kwamba inatunza mazingira katika kupambana na tabia ya nchi na vile vile kuhakikisha kwamba mandhari ya wanyamapori yameweza kuhifadhiwa. Na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya washikadau katika sekta hii ya utalii kwenye hoteli moja katika eneo la Mwatate, Taita Hills, ambapo wamekuwa na mbinu ya kupanda miti kwa kila mtalii anayezuru eneo la mbuga. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao.
Since this center was opened, it has helped a lot in conservation because we have guests who come see the animals, and most of them get touched when they hear that human activities was the reason why the animals died. We teach them conservation, we teach kids and discourage them on poaching. We have elephants who encroach land of the community because we border the community to the north and to the east. The elephants go around, eat their food. We encourage the communities to keep bees because elephants are afraid of bees. Instead of killing the elephants, use bees to keep elephants away.
This is a site that we've set aside for planting of trees or for the restoration of the habitat. And it is a project that we encourage each guest that visits any of our hotels to participate in. We are intending to plant around 40,000 trees. All of them are indigenous trees that we intend to plant. We are doing this in close collaboration with the community by ensuring that we purchase the seedlings from the community. So in a way, we are also trying to improve the local economy.
The unique thing about the pool is that it sits on a 270 meter square deck with a capacity of holding more than 70 beds. Apart from it being an infinity pool, you are able to stand in the water and able to enjoy the wildlife around you.
You've been hosting international guests all around the world, and they've been to one of the biggest hotels or unique hotels in the world. So you want to give that experience to your international guest while they're coming to magical Kenya. So that was the thoughts before building this pool. And of course, when somebody comes, imagine swimming in an infinity pool, salt water heated, and encountering wildlife. We have 4 reforestation sites where we have a program, Adopt a Tree. Any guest who's staying with us must plant a tree. And so far, we have planted 26,000 trees, and the total area covered is 4,000 acres.
Bila shaka ni hatua ambapo imepigiwa upato katika kile ambacho kimetajwa ni kuboresha utalii na vile vile kuboresha mazingira na hasa kupambana na hali ya tabia ya nchi, vile vile kuboresha mazingira ya wanyamapori. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.